Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo, ambaye ni siku Bwana ameifanya tukaweze kufurahia na kushangilia. Kwa hivyo karibuni sana katika nyumba ya Bwana na katika mitandao yetu ya kijamii, ili tukaweze kulisikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Leo tunaenda kujifundisha kuhusu upendo wa Mungu. Ama mama anaweza kusahau mtoto aliyemzaa hata asimkumbuke, lakini Bwana hawezi akakusahau. Kwa hivyo natuombe kwa sababu ya neno. Baba wa mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo tunapoenda kusikia neno lako, ninakutukuza maana wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine aliye na uwezo kama wako. Tazama wakati wa Baba, tunakuomba Roho wako atusaidie, maana hatuwezi pasipo kuongozwa na wewe Bwana. Tuongoze ukanene na walio katika nyumba hii na wanaotusikia katika mitandao ya kijamii Bwana, ukawaonekanie na Bwana ukawanenee, na jina lako litainuliwa, litabarikiwa. Na ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Amen. Kwa hivyo tunaangalia neno letu la asubuhi ya leo katika kitabu cha Isaia, Isaia 49, Isaia 49 mstari wake wa 14 na 15. Isaia 49 mstari wake wa 14 na wa 15. Ningeomba nikaweze kusomewa.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Acha nirudie. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana. Maandiko yanasema Sayuni wakasema Bwana ametusahau. Kuna yale mambo mtu anapitia anaona kana kwamba Mungu amemsahau. Hebu soma pole pole. 14.
Bali Sayuni alisema,
Sayuni alisema
Yehova ameniacha,
Jehova ameniacha, ama Mungu ameniacha,
Bwana amenisahau.
Bwana amenisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sayuni wanasema, sasa ni wao unasema Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mwanadamu anapitia, kuna hali mwanadamu anapitia, anaona kana kwamba Mungu amemsahau ama Mungu amemwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Ya yale mambo unayoyaona, kwa yale mambo unayoyapitia, kwa ile maisha unayokaa, unaona kana kwamba Mungu amekusahau ama Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 15.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
Wala mama ama mwanadamu, mama anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
hata asimhurumie mtoto wa tumbo lake. Unajua mama wa mama wako na uhusiano kali sana kati ya mwana na mama, maana ni mtoto ambaye amemzaa, mtoto ambaye amembeba akamsumbua miezi 9, Akawa hana raha, akawa anateseka. Kwa hivyo huyo mtoto anapozaliwa, uhusiano wake na mama unakuwa mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Naam, hata hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyo mama amekubeba miezi 9, akasumbuka na wewe, akakuzaa, akakunyonyesha, anaweza akakusahau. Lakini maandiko yanasema, ama Mungu anasema hawezi akakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mama anateseka na anasahau mtoto aliyesumbuka naye, aliyembeba kwa miezi 9, akazaliwa katika peni kubwa. Lakini maandiko yanasema anaweza akamsahau mtoto wake na hata ashindwe kumhurumia. Lakini maandiko yanasema, ama Bwana wa majeshi anasema hawezi akakusahau wewe, hawezi akakusahau. Hata ukiwa unaona kana kwamba hali na maisha inakufinyilia, Mungu bado hayakusahau. Mungu bado anakujua na anakujua kila kitu na yale unayoyapitia. Ni wewe unaweza ukanijidanganya ya kwamba Bwana ameniacha, Bwana amenisahau, lakini Mungu hawezi akakusahau. Kwa hivyo hata ukipitia wapi, ujue Mungu hawezi akakusahau. Mama aliyekuzaa anaweza akakusahau, hata asikumbuke, hata asikuhurumie, lakini muumba wako hawezi akakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akakusahau. Kwa hivyo usiwe na hofu, usiwe unaona kana kwamba umeachwa. Mungu, maandiko yanasema, Mungu Bwana wa majeshi anasema asubuhi ya leo hawezi akakuacha. Bwana anakupenda, anakujali. Kwa hivyo changamoto zikija za maisha, usione kana kwamba Mungu amekusahau. Kuna changamoto zinakuja. Unajua mwanadamu akikaa starehe anasahau. Ukikaa starehe katika haya maisha, mwili unapenda sana kusahau. Ndiposa Mungu akawaambia wale Waisraeli kupitia mtumishi wake Musa, akawaambia nchi mnayeenda, mtakapokula na kunywa, kujenga nyumba la kustareheka, mifugo yenu iongezeke, msiye mkamsahau Bwana Mungu wenu. Ni kwa sababu gani? Wakati maisha yanapokuwa sawa sawa, wakati kila kitu kinapoenda sawa, watu wengi wanasahau. Lakini Mungu anasema hawezi akakusahau. Anakupatia mfano na mama. Mama ambaye anapenda mtoto, mama ambaye amepitia changamoto na mtoto, mama ambaye ameteseka na mtoto. Kubeba mtoto miezi 9 sio kitu rahisi. Mama anateseka, anapitia hali ngumu, lakini anasahau mtoto aliyemzaa. Lakini Bwana ya Mungu anasema hawezi akakusahau. Bwana Yesu asifiwe. 16.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Oh, thank you Jesus. Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Yaani Mungu amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Hii kitu iko kwa mkono wako, hauwezi ukakisahau, hauwezi ukakisahau, maana kiko kwa mikono yako. Hata mimi pete nimeweka hapa, kila wakati huwa ninaiona. Kwa hivyo huwezi ukaniambia ninaweza nikaisahau, maana ni kitu iko kwa mkono wangu. Kitu kikiwa kwa mikono yako Amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujue uko wapi, ujue Mungu amekuweka wapi. Angesema amekuweka kwa mfuko, unaweza kusema kitu kimewekwa kwa mfuko kinaweza kikasahaulika, ama kuweke kwa handbag anaweza akasahau, ama uweko kwa sanduku unaweza ukasahaulika, lakini kitu kiko kwa mikono akiwezi kikasahaulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujue Mungu anakupenda na amekuchora katika vitanga vya mikono yako. Kwa hivyo lako ni kumshukuru, umwambie Bwana, hata ikiwa nimepitia wapi, hata ikiwa nimesukumwa namna gani, ninajua umenichora katika vitanga vya mikono yako na huwezi ukanisahau. Unamwambia Bwana ni asante, maana umenichora katika vitanga vya mikono yako na huwezi ukanisahau. Ehe.
Kuta zako ziko mbele zangu daima.
Kuta zako ziko mbele zangu daima. Ile ukuta kama ni wa hii mjengo uko hapa, hauwezi ukausahau, maana ni kitu unaona. Yaani Mungu anajaribu kukuelekeza na kukuelimisha ili ujue kila kitu kiko mbele yako, huwezi ukakisahau, maana ni kitu unaona. Bwana Yesu asifiwe. Hii ukuta tunauona. Sasa unaweza kusahau kitu namna gani? Kitu ambayo unaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasahau hii vita ambayo unaona iko mbele yako, unaiona, unaweza kusahau namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukaisahau. Kwa hivyo wacha na pangana na mambo mengi ukisema Mungu aliniacha, Mungu alinisahau. Hiyo Mungu amesema hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana amekuchora katika vitanga vya mikono yake na kuta zako ziko mbele zake daima. Sio kusema itabomolewa daima, ni kusema hiyo kitu ni cha kukaa hapo. Ama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Kwa hivyo usiwe na hofu, usiwe na tashwishi, ujue Mungu amekuchora katika vitanga vya mikono yake na kuta zako ziko mbele zake daima. Memaliza. Haya, tusome katika kitabu cha Psalms, Zaburi 103 verse 13. Zaburi 103 verse 13 peke yake.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake,
Kama vile baba anavyowahurumia watoto wake, oh my Father,
ndivyo Bwana awahurumiao wamchao.
ndivyo Bwana hawahurumiao wale wamchao. Kama vile baba anavyohurumia watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wale wamchao, ama wale wamwabuduo, wale wanaomwabudu Mungu. Ujue kama vile wewe unavyohurumia watoto wako, ndivyo Bwana anavyokuhurumia wale wamchao. Kwa hivyo letu tu, tukitaka huruma ya Mungu ni lazima tuwe watu wa kumcha Mungu, tuwe watu wako na uhusiano na Mungu, naye Bwana atatuhurumia, naye Bwana atatuonekania, maana upendo wake unadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo letu ni kutafuta uhusiano na Mungu ili huruma yake na rehema zake ziwe juu yetu daima. Katika kitabu cha Matthew 7 verse 11.
Verse 11. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Hebu rudi hapo verse 10.
Verse 10. Au akiomba samaki atampa nyoka?
Yeah. Sawa, soma hata hiyo 9.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanayo akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? 11. Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wale wamwombao?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, ama akahubiri akawaambia, ikiwa nyinyi, akauliza ni nani kwenu mtoto wake anaweza kukuja hamuombe samaki ampe nyoka, ama amuombe mkate ampatie mawe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawauliza, kama nyinyi waovu hamuwezi mkawafanyia watoto wenu hivyo, je, na Baba wenu aliye mbinguni awezi akawafanyia zaidi wale wamuombao? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtoto wako akikuomba kitu hauwezi ukampatia kuomba samaki umpatie nyoka. Hawezi akakuomba mkate umpatie mawe, maana ni mtoto wako na ni damu yako. Sasa anawauliza, kama nyinyi mnaweza mkafanya hivyo na uovu wote, je, Baba yenu wa mbinguni atawafanyia zaidi wale wamuombao? Kwa hivyo Baba yetu aliye mbinguni, wewe unavyofanyia mtoto wako vile unavyomfanyia, ujue Baba yako wa mbinguni anaweza akakufanyia zaidi zaidi sana, hata uwezi ukasema asilimia, kwa sababu upendo wa Mungu ni upendo ulio mkuu. Kwa hivyo wakati mzazi unavyomtendea mtoto wako, ujue Baba wako wa mbinguni ako na upendo zaidi wa kutufanyia mambo makubwa zaidi wale wamuombao. Mtoto wangu akapiga simu akasema, kaambia mwalimu, ambia dadi ninahitaji pesa hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Nikamtumia kwa sababu ni mtoto wangu na ninampenda. Kwa hivyo akiniomba nitampatia. Na je, Baba yangu wa mbinguni si anaweza akanifanyia zaidi ya vile ninayefanyia mtoto ambaye nimemzaa? Kwa hivyo wewe ujue upendo wa Mungu ni mkubwa sana, hauwezi ukalinganishwa wala ukafananishwa na kitu chochote. Ujue kitu chochote kinaweza kikasahaulika, lakini Baba aliye mbinguni anaweza akatufanyia zaidi ya vile tumuombavyo. Kwa hiyo Mungu awabariki na watende mema. Lakini kuna kitu kimoja maandiko yamesema, wale wamchao Bwana, wale wamuombaye Bwana. Lazima uwe ni mtu wa kufanya mapenzi ya Mungu, ili unapomuita baba yako aweze kukusikia, ili unapokumuomba aweze kukusikia. Kwa hivyo lako, fanya uhusiano wako na Mungu, ukubali Bwana Yesu katika maisha yako akuokoe. Kama hujaokoka, patia Yesu maisha yako akuongoze, patia Yesu maisha yako akuelekeze, ili unapomuita anakuitika, ili unapomtafuta anaonekana.
Kwa hivyo kama huyaokoka, rudia hii ombi nyuma yangu. Kubali Bwana Yesu mpokee, ili akaweze kukuchora katika vitanga vya mikono yake na kuta zako zikaweze kuwa mbele zake daima. Rudia ombi nyuma yangu na uamini umempokea Yesu, naye ataingia kwa maisha yako na atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu na makosa, nisamehe makosa yangu, kalivute jina langu katika kitabu cha mauti, kaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na maisha yangu. Bwana, niongoze na unitangulie katika maisha yangu, ukanielekeze katika njia ile upendaye niipitie. Na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Kwa hivyo tunapoomba, amini Bwana Yesu hayakusahau. Wewe ni mgonjwa, Bwana Yesu hayakusahau. Wewe uko na mahitaji, Bwana Yesu hayakusahau. Wewe umesukumwa, Bwana Mungu hayakusahau. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kuta zako ziko mbele zake daima. Kwa hivyo anakupenda, anakujali. Katika hiyo hali uko naye, mambo unayoyapitia, amini Bwana Yesu mchana wa leo, naye atakuonekania na atakutoa katika hiyo changamoto na atakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Tunapoomba, amini Bwana Yesu. Mwambie Bwana, ninakushukuru maana huwezi ukanisahau, huwezi ukaniacha katika hali, katika haya maisha ninayopitia, huwezi ukanisahau. Na najua utanitoa katika hali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wacha tuombe na uamini Bwana Yesu. Ukiwa mgonjwa, Bwana anakuponya leo. Ukiwa na mahitaji, Bwana atakutana na haya ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninakuinua kwa matendo yako mema. Ninakuinua kwa sababu umetuchora katika vitanga vya mikono yako, hauwezi ukatusahau ukatuacha. Baba, ni asante maana ya yule msikilizaji aliyo katika nyumba hii na aliyo katika mitandao. Mungu ukamuonekanie, Mungu ukamponye katika kila hali anayepitia. Bwana ukamkumbuke, ukamuonekanie, ukamulinde katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa Bwana, ninatangaza uponyaji. Aliye na mahitaji Bwana, ukakutane na haya moyo wake katika jina la Yesu. Aliyekuwa amefungwa, ninatangaza kufunguliwa kwake katika jina la Yesu na kutangaza kuwekwa huru. Kila mipango ya shetani kinyume na watu wa Mungu yote ninaikamata na kuianguza katika jina la Yesu na kutangaza watoto wako ni wazima. Wewe pokea uponyaji wako, pokea kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu Kristo. Na wewe adui usirejee katika maisha yake tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana umemponya, asante maana umewaweka huru. Sifa zote zikurudie ukiwa mbinguni, na ni kupitia jina la Yesu ninaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Ibada tunaanzia saa 4. Karibuni sana na tutakuwa live saa 6:30. Karibuni sana. Mungu wa amani awabariki na Mungu wa amani awatende mema. Amen. Amen.